Mpenzi mtazamaji, karibu katika misioni ya Ndanda hapa katika Jimbo Katoliki la Mtwara. Moja kwa moja nikukutanishe na masista wazalendo wa Afrika wa shirika la Mtakatifu Benedikto wakikuelezea maisha yao na utume wao wa maisha ya sala, moja kwa moja wakikuhamasisha wewe mzazi na wewe kijana wa shule ya sekondari na shule ya msingi kuweza kujua nini kilichoko ndani ya maisha ya kitawa na kuweza kufanya maamuzi ya kumtumikia Mungu ikiwa unaisikia sauti ya Mungu ndani yako.
Sana katika misioni ya Ndanda. Hapa ndio Ndanda. Ndanda ina jumuiya za watawa wa kiume na wa kike. Wa kiume wapo katika abasia ya Ndanda. Wabenediktini wa Ndanda wapo katika abasia ya Ndanda iliyoko katika jimbo Katoliki la Mtwara. Na mimi niliyoko mbele yako hapa naitwa Sister Maria Auxillia Hokororo, ambaye kwa sasa ni mama mkuu wa shirika la masista wa Benediktini wa Bikira Maria Msaada wa Wakristo Ndanda ndani ya jimbo la Mtwara. Karibu anafanya 25.
Unachukua jengo la ndani.
Utawa wetu wa Kibenediktini umegawanyika katika sehemu kubwa mbili: wakina baba ambao wao huishi katika abasia wakiongozwa na abate, na sisi akina mama tunakaa katika monasteri au convent, na sisi tunaongozwa na mama mkuu, na kama ni priory tunaongozwa na prioress ambaye ndio mkubwa wa hiyo nyumba. Sisi katika ratiba zetu za sala siku zote huanza saa 11:30 kwa masifu ya asubuhi ambayo ni Laudes, halafu saa 3 ni Tertia, lakini mchana ni tunaunganisha Sesta na Nona, hizo zote sala za mchana. Baada ya sala za mchana, jioni tunasali Vespere ambayo ni masifu ya jioni. Usiku tunasali Completo, lakini Completo baadaye tunakuwa na mikesha. Lengo la hayo yote ni kutakatifuza malimwengu na kutakatifuza wakati kadiri ya mpango wa Mungu, kuomba baraka yake katika majukumu yetu tuliyokuwa nayo. Hivyo vijana wapendwa, kama unajisikia sauti ya wito, Mungu anakuita, karibu sana uje utembelee Ndanda ili uweze kutambua sauti hiyo ya Mungu inakuita kwenda wapi. Unaweza ukajiunga na watawa wa kike kama wewe ni msichana, na unaweza ukajiunga na wanaume kwenye abasia yetu ya Ndanda. Sisi wote tunafurahi sana kupata Wabenediktini wapya ambao watapenda kumtumikia Mungu kwa sala, kazi na Lectio Divina ambayo ni masomo matakatifu. Kwenu vijana mliopo mashuleni, ninawasihi sana muendelee kusali kwa bidii, kuhudhuria vyama mbalimbali vya kitume, TYCS, vyama vya miito, kwaya na vyama vingine vyote vya kitume vilivyopo parokiani. Pia msisite kuonana na maparoko wenu, kuwaulizia kama mnajisikia sauti ya wito au kuulizia tu juu ya mambo ya utawa. Pia msikose kuwauliza masista wanaowazunguka au wanaofanya utume jirani na nyinyi ili muweze kupata majibu. Naye mkiwa na wito kutamani kuja kuona Ndanda, karibu sana kwenye abasia yetu ya Ndanda.
Na kwenye jumuiya yetu ya masista hapa Ndanda. Karibuni sana kujiunga maisha ya utawa. Kwa kweli maisha ya utawa ni maisha mazuri, mnaishi kama familia kwa kupendana na mazingira ni mazuri kama mnavyoona. Kwa hiyo kama mnajisikia wito wa kitawa, karibu sana, usiogope, sio maisha magumu vile kama unavyosikia. Asante, karibuni sana. Mama. Amina, tutaonana, tangulieni tu. Ukichelewa unikuti.
Nimeleta kaka sio napata.
Na yeye amempa. Anasema nendeni mtamkuta.
Kwa hiyo yupo huko.
Hey, Mzee Polycarp. Father Babu. Mwambie tunaenda kwa furaha. Hapo ndio kwenye makaburi ya wamisionari wetu. Brother mapadre.
Walizikwa mwaka gani hao?
Miaka tofauti tofauti walioishi.
Si huyu alima cha maagizo.
Hebu nimuulizie kana ya seremala.
Basi mtazamaji, kama tulivyosikia historia ya Abasia ya Ndanda hapa katika jimbo Katoliki la Mtwara, maelezo yake sister, mojawapo ya shughuli wanazofanya watawa wa kiume na wa kike ni katika kuyatakatifuza malimwengu kwa njia ya kazi mbalimbali.
Kama hawatakuwepo.
Takatifuza malimwengu kwa njia ya kazi mbalimbali. Na hapa sasa ni kiwanda cha furniture ambacho kimo ndani ya Abasia ya Ndanda, misioni ya Ndanda hapa katika jimbo Katoliki la Mtwara. Hapa tunaona mafundi maridadi wa kutengeneza furniture za aina mbalimbali, na hata kwa wewe unayependa kuagiza bidhaa kama hizi unaweza kupata meza kama hii ya kiofisi, utaipata kwa gharama kama hiyo, lakini kumbuka swala la usafiri. Lakini pia shughuli mbalimbali utapata furniture samani nzuri kabisa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ambazo ni za kisasa, ambazo zimetengenezwa kwa katika mtindo bora kabisa. Utapata viti bora vya kutumia kwa ajili ya wageni. Utaweza kupata meza za kiofisi ambazo zipo katika kiwango kabisa. Utapata furniture nzuri ya kutumia nyumbani kwako. Utapata dawati zuri la shule na kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi katika ngazi zozote zile kwa bei ambayo unaiona moja kwa moja hapo. Ndugu mtazamaji, au benchi la namna hii la wanafunzi. Na basi hizi ndizo kazi mbalimbali ambazo zinafanyika. Bila shaka utastaajabu kuona kiti kimoja kizuri kabisa kimetengenezwa katika umaridadi kabisa unaojitosheleza, ambapo hata mtu wewe ukiweza kukaa kwenye kiti kama hiki, bila shaka utaona siku yako inakwenda vizuri kabisa. Chukulia kama ni kiti cha ofisini. Lakini pia utaweza kukutana na kabati ya kisasa kwa ajili ya kutunzia nyaraka za kiofisi, ambayo yote haya unayapata kutoka katika Abasia ya Ndanda katika jimbo Katoliki la Mtwara. Hapa utaonyesha kiti cha matumizi ya kiibada cha main celebrant kanisani, anaweza kukaa katika hali ya kiibada pamoja na furniture zingine mbalimbali. Hizi ndizo kazi za kutakatifuza malimwengu zinazofanya. Bila kusahau hapa ni mimbari ya kusomea masomo kanisani, lakini hapa ni altare. Hapa ndipo wanapotengeneza altare za mawe ambazo zinakuwa na ile kiwango kabisa cha hali ya juu kabisa. Yote haya ndizo kazi ambazo zinafanyika hapa katika misioni ya Ndanda ambayo mpaka sasa ina zaidi ya miaka 100 ikiweza kumtangaza Kristo kwa njia ya kauli mbiu ora et labora, sala na kazi. Basi haya ndiyo ambayo unayapata haya mtazamaji wangu katika chaneli yetu katika hii hapa misioni ya Ndanda. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television ambayo leo imeweza kutembelea katika Abasia ya Ndanda na kuweza kushuhudia shughuli mbalimbali. Zote hizi ni katika kuyatakatifuza malimwengu. Endelea kuangalia chaneli yetu.